Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuko bado katika kisiwa hiki cha Pemba na leo tumefika katika maeneo haya ya Chake Chake katika wilaya hii ya Chake Chake. Hapa tumekutana na maskani ya Nyamboto, pahala ambapo vijana wanakutana kama hivi unavyoona, wanafanya shughuli mbalimbali. Kama hapa kuna michezo mbalimbali ambayo inaendelea hapa. Lengo kubwa ni uvutwaji ya vile nilivyovutiwa na maskani hii inayokwenda kwa jina la maskani ya Nyamboto au Umoja wa Mataifa, wenyewe wanaita UN. UN ipo Chake Chake hapa pia. Ni maskani hii ambayo kwa upekee kabisa ukiangalia ukiwa unatokea maeneo ya mkoani, ukiwa unakuja hapa Chake Chake, unaikuta upande wa kulia ikiwa na bendera kemkem katika vyama vyote vikubwa vinavyopatikana hapa Zanzibar. Basi bendera hizo zipo hapa juu katika maskani hii ya Nyamboto UN, Umoja wa Mataifa. Nimekuja kuzungumza nao vijana. Kama unavyojua, vijana ndio ambao wapo hapa kwa wingi. Lengo kuu la kuweka bendera hizi ni nini hasa, na wanazungumziaje pia kuhusiana na siasa mwaka huu 2020 katika kipindi hiki cha kampeni, lakini pia kuelekea uchaguzi tarehe 28 2020 mwezi huu wa 10. Niko na mwenyekiti wa maskani hii ya UN, yani Umoja wa Mataifa, naye pia atueleze anazungumziaje pia kuhusiana na kwanza maskani hii imeanzishwa lini, lakini pia lengo kuu la kuanzisha maskani hii ni lipi hasa,
Mwaka maskani iliyoanza kwa kweli tuna takriban miaka 10 mpaka 15 kukaa hapa, na lengo letu la kuweka bendera nyingi na kujiita UN ni kwamba we don't have choice, yani hatuna chaguo katika swala la chama. Tuna wanakuja wagombea wetu, tunawapokea, tunapokea matatizo yao, tunapokea maombi yao, then mwisho wa siku tutajua wapi tuelekee. Lakini hapa ni Umoja wa Mataifa kama tunavyojiita, KA Nyamboto.
na shughuli ambazo zinaendelea katika maskani hii ni zipi?
Shughuli zinazoendelea katika maskani kama unavyoona hapa tuna magenge, na ikifika jioni wenyewe tunajishughulisha hapa kwa michezo kama karata. By the way, kama pana zuna drafti, tunapiga na sometime ndo kama hivyo. Ikifika asubuhi hapa utakuja kuta pana mabadiliko, sio? Hapa tulipokaa utakuta pana meza inauzwa muhogo, hapa pana supu ya ng'ombe, unaona? Kwa hiyo ni maskani kubwa kwa kweli. Sema zaidi ya hapa ni kwamba vijana tupo tu, ambao vijana hatuna kazi maalumu kwa kweli. Tupo tu vijana tunasongomana hapa. Siku mtu akipata riski anaenda kufanya, mara huyu kaenda kuosha gari, mara huyu ankuta kaenda kubeba jiwe, mara huyu yuko mtoni anatoa anachimba dongo, just like that.
Pemba ukizungumzia swala la siasa ndio sehemu ambao watu wanasema kwamba kuna siasa ngumu kweli kweli, yani vijana wamekula siasa, wamelewa siasa kweli kweli, yani waambii kitu kwenye siasa. Kuna bendera zisizopungua 6 hapa juu. Inamaanisha ya kwamba kuna baadhi ya wanachama ambao wa vyama fulani mupo hapa, wengine swala kama hili limekuja kujaje? Mmewezaje kujicombine vijana mkasema kwamba sisi chama yani vyama tofauti tunakaa katika mfumo mmoja, tunakaa pamoja, tunazungumza?
Yeah, ni kweli kwa sababu Pemba kama Pemba ni Wakongo katika swala la siasa. Kwa hiyo sidhani kama tutashawishika tena kwenye kesi za pengine bwana huyu asikae hapa yuko mrengo gani, bwana huyu yuko hapa asikae yuko mrengo gani, na hizi haileti maana. Hapa ukija utakuta wa CCM wapo, wa CUF wapo, wa Chadema wapo, hata viongozi wetu wanakuja wanakaa wanakula muhogo, tunazungumza nao, kila baadhi ya viongozi. Yeah.
Haijawahi kutokea siku ambayo mmetarafiana nyie kama vijana?
Ya, na sidhani kama itatokezea hiyo kwa sababu hapa hata bendera tu, bahati mbaya bendera yetu hamjaiona ikija, lakini bendera yetu ina ujumbe mzuri tu ambao kila mtu hapa ni mfalme. Hakuna mtu huyu yuko chini, huyu yuko ikiwa ni chini sote tuko chini, ikiwa ni wafalme sote ni wafalme katika maskani hii.
Mwaka 2020 tumegundua au tumeona kuna wagombea wengi sawa sawa katika vyama viwili vyenye nguvu Zanzibar, CCM pamoja na ACT Wazalendo. Kama maskani hii watu gani ambao asilimia kubwa mnahisi ya kwamba ndio watu ambao mmewapa kipaumbele sana au mko neutral?
Hilo swala hilo litabaki kuwa ni siri ya UN. Yeah. Haliwezi kujibika kwa sababu siwezi kukuambia upande fulani kuna wangapi na upande fulani. Hilo litakuwa ni siri ya UN kama UN, yeah.
Siri yenu
Kwa sababu kama UN tunakuwa tunapokea matatizo ya wajumbe wetu, wawakilishi wetu. Kwa hiyo hatuwezi tu kuchambua bwana fulani chama fulani, tutumwekee mguu na hamna. Sisi wote ni wetu.
mnakwenda kiprofessional kama mlivyoambiwa kwamba kura yako asijue mtu.
Yeah, everything gonna be Yeah.
Ni mwenyekiti wa maskani hii, lakini pia kwa upande wangu wa kulia hapa niko na naibu mwenyekiti pia anayekwenda kwa jina la Nassor Salim. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana katika maskani hii ya Nyamboto, Umoja wa Mataifa wenyewe anaita hivyo. Tukamsikie naye pia anazungumziaje kuhusiana na uwepo wa maskani hii, lakini pia vijana ambao wanakutana hapa katika maskani hii. Tuzungumze Bwana Nassor kuhusiana na hali ya kisiasa tunayojua Pemba uwaga inakuwa vipi, na hasa hasa vijana ndio ambao wamekuwa wakishawishiwa sana na viongozi au wale ambao wanaenda kugombea, ya kwamba wanawashawishi vijana kwa sababu wanajua vijana ndio ambao wana nguvu, lakini pia wapo wengi. Ninyi kama vijana muna nini cha kuiambia jamii kuhusiana na kampeni pamoja na uchaguzi wa mwaka huu 2020?
Kuhusu jamii tunaambia kwamba kwa kweli uchaguzi ni mgumu, na tunaomba sana viongozi wetu wasiwe na tafaruki baina ya huyu wala huyu, wawe kitu kimoja, kwa sababu sote ni wamoja. Na kwa kweli ni changamoto kubwa iliyopo, kwa sababu sasa hivi wengine wanasema kwamba leo 27, leo 28. Basi sisi vijana hatujui tukamate wapi. Kama unavyojua sisi hapa wapo CCM, wapo CUF, wapo Chadema, wapo CCR, wapo kila chama wapo. Na tunakaa sisi kila muda wa siku fulani jioni, kila muda wa wiki tunasema jamani, pana lipi jipya, jipya halipo, lakini ndo kama hivyo mpaka sasa hivi hatujui viongozi wetu wametukia wapi. Huku utashika kamba kama tarehe 28, huku tunashika tarehe 27, kwa hiyo hatujui tuelekee wapi mpaka sasa hivi.
Naam, mwaka huu miezi ya hivi karibuni kulikuwa na matukio mbalimbali ya uchomaji maskani moto baadhi, lakini pia watu kuingiliwa msikitini wakiwa wanaenda katika ibada. Swala kama hili nyinyi kama vijana mnalizungumziaje hasa kama Nyamboto?
Sisi kama Nyamboto swala kama hili sisi tunalichukia, kwa sababu tatizo kama hili huwa aghalabu sana hapa mjini halitokezea toka ng'ambo shamba, lakini sisi kama vijana basi twalichukia kwa sababu siasa sio chuki. Tunafahamu siasa ni mwenendo mzuri. Kwa hiyo sisi tunashangaa sana tu kama mambo kwa wanagombana, wanachomea na moto. Sisi mpaka sasa hivi hapa alhamdulillah tunakwenda vizuri, wala hajagombana hata siku moja.
Naam, Chake Chake na sehemu ambazo matukio yamekuwa yakitokea mara nyingi sehemu zingine hizo, unahisi kuna tofauti gani kati ya vijana wa huku na vijana wa kule ambako mara nyingi kunakuwa na vurugu zinatokea?
Chake Chake ni eneo la mjini. Ni jambo ambalo kwa tutasema wengi sana wastaarabu, wanaelewana. Alafu Chake Chake ni eneo ambalo kwa watu wote ni wamoja, nitasema ni makabila wote ni mbali mbali makabila, lakini wote ni wamoja. Kwa kweli hatima ya Chake Chake alhamdulillah ni mzuri. Ng'ambo kuna ushawishi mbaya sana, sababu ng'ambo kuna mtu na mtu, lakini sisi hapa alhamdulillah sote tuko kitu kimoja hapa.
Hebu nieleze kuhusiana na zile picha pale nyuma.
Picha kama ulivyoambiwa na mkuu wangu kwamba hii ni UN. Kwa hiyo UN hatuchagui nani wala nani, mwakilishi wala mbunge, sote sisi tunaika hapa. Hapana Chadema, hapana CCM, hapana wote, wote ni wetu hawa. Vijana nahusia kwamba tusishawishike na siasa za vurugu, kwa sababu kweli tunapokwenda ni sehemu ngumu sana. Hata wazee wetu, viongozi wetu wanatuambia kwamba tusigombane, tunafahamu, tusihitilafiane, mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa vile vile.
Bwana, tumewasikia vijana katika maskani hii ya Nyamboto ambao wameketi pale, lakini pia shughuli zao nyingi sana zinafanyika pale. Muda kama huu jioni, maskani hii inakuwa na watu wengi na michezo mbalimbali kama unavyoona inakuwa inaendelea katika maskani hii ya Nyamboto. Upekee na utofauti ni kwamba Pemba inajulikana kuwa na siasa ngumu, wenyewe wanasema hivyo. Wanasema Pemba kuna siasa ngumu kweli kweli, lakini hapa ni maeneo ya Chake Chake katika wilaya hii ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, na vijana hawa pia wapo katika kisiwa hiki hiki cha Pemba. Wao wanakwambia kwamba hawana chama, hawabagui, hawana mtu. Wao wanachojali ni kwamba kila mtu ni wao, na ndio maana katika maskani hii kuna bendera takribani 8. Wanakwambia zingine bado hawakuzipata hapa, lakini bendera hizi zinaashiria kwamba yeyote ambaye anakuja wao wapo tayari kumpokea, lakini pia yeyote ambaye anakuja katika kampeni wapo tayari kumsikiliza, na ndio maana wanakwambia hapa ni Umoja wa Mataifa kwa maana ya UN katika maskani hii ya Nyamboto katika kisiwa hiki cha Pemba. Kuna bendera za vyama takribani 8 ambazo zinapatikana katika maskani hii ya Nyamboto, lakini pia ukuta wake pale una picha za wagombea mbalimbali, takribani vyama vyote wako pale, kasoro chama kimoja tu bado wenyewe wanasema kwamba wanatafuta lakini wanakosa, kwa ndugu yetu Hashim Rungwe, mzee wa Ubwabwa.
Naye pia wanahitaji wapate picha yake katika ukuta ule ili kuhakikisha kwamba wana balance kile wanachosema kwamba wao ni wa wote. Hii ni maskani ya kipekee kabisa katika kisiwa hiki cha Pemba katika wilaya hii ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba.